Ama kwa baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtukufu wa rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa wote mnayotusikiliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama dada Joy, kwa istibiswari ulionipa, yani maswali ya uelewa au ya tuseme ya uchokozi au ya tuseme tu ni maswali ya uelewa kwa ujumla, kutaka kuelewa nini maana ya maulidi na kwa nini maulidi, faida ya maulidi, zote hizo.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Kwanza kabisa tuelewe kwamba maulid kwa tafsiri fupi ni mazazi.
Ndio.
Tunaposema kwa Kiarabu ni maulidi ni lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo tunaposema maulidi maanake mazazi. Kwa Kiingereza tunasema nini? Birth.
Okay.
Na tunaposema siku ya kuzaliwa, siku ya maulidi, maanake tunasema birthday.
Ah. Ndio.
Sasa kwa mujibu wa siku hii ya leo tunasema ni maulidi ya nani?
Mm.
Ni siku ya kuzaliwa nani? Maana yake leo ni tarehe 12 ya mwezi huu wa watatu katika kalenda ya Hijiria, kalenda ya Kiislamu.
Ndio.
Okay.
Tuko
Hapo kidogo
Ndio, ndio.
mwezi wa tatu.
nilitaka nistahajabu hapo. Ah, mbona leo tarehe 16?
Leo ni tarehe 12 mwezi wa tatu katika kalenda ya Hijiria, kalenda ya Kiislamu, mwaka wa 1446 sasa.
Ndio. Aha.
Mwaka wa 1446.
Okay.
Kwa hiyo hizo ni kalenda ya Kiislamu.
Sio 2024.
Sio 2020. Hiyo ni kalenda ya Kiislamu inayojitegemea.
Sawa. Ndio.
No.
Mm.
Maana yake ni kwamba baada ya kupita Nabii Isa alayhi salam, alayhi wa ala nabiyuna wa afdalu salatu wassalam, ilipita miaka takriban 570, yani utaona kama vile karne 5.5, akaja akazaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa siku ile alipozaliwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunasema ilikuwa ndio birthday, siku ya kuzaliwa mtume. Sasa mtu kama huyu, mtu mtukufu, mtu wa mtukufu wa daraja, mtu mwenye heshima, mtu ambaye ametuletea mengi, kuna haja ya kuendeleza kumbukumbu ya kukumbuka mazazi yake, na ndio hiyo tunaita birthday ya mtume, maanake maulidi ya mtume, siku ya kuzaliwa mtume.
Ndio. Ya Mtume, ndio.
Kwa hiyo leo kwa ufupi, Waislamu wanasherehekea, na si Waislamu tu, bali ulimwengu mzima unasherehekea siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ndio. Na katika sherehe hizi sasa zinaambatana na vitu gani? Kupika, kuswali, kunywa au hii ikoje?
Mm.
Maana tunaona kwenye Idi, hasa hasa hii Idi kubwa hii au ile Idi ya kufunga, watu wanakuwa na shamla shamla, madukani tuna banana kule.
Ndiyo.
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 Watu wananunua hiki kuku sijui nini.
Ndiyo.
Katika sherehe hii ya kumbukizi ya kuzaliwa Mtume yenyewe imekaaje?
Kwanza tuelewe kwanza kwamba mazazi ya haya ya mtume, yani kusherehekea mtume, kuzaliwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwetu sisi kama Waislamu ni moja ya ibada yenyewe tu, kuitekeleza ni moja ya ibada kama vile ibada zingine, na ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huyu Muhammadi lazima tuwe tunamtaja mara kwa mara.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Kwa mara, ndio. Mm.
Sasa umeuliza inaambatana na nini? Siku hii inaambatana na kutenda kwanza yaliyo mema, kwa kukumbuka yote yale mazuri aliyotenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aliyotuachia.
Mm.
Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale aliyokuleteni mtume yachukueni miyafanyie kazi.
Kazi, ndio.
Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni basi komeni msiyafanye. Kwa maana leo sasa ni siku ambayo Waislamu wanajumuika sehemu mbalimbali kukumbuka yale yote ambayo mazuri na mema mtume aliyowaachia. Hiyo kwanza ni moja ya wajibu.
Achana na masuala ya kuandaa sijui nitakula nini, mapochopocho yale, mashallah kama ulivyozungumza kwenye masuala ya Idi, nguo nzuri na kadhalika.
Nguo nzuri. Ndio.
Cha muhimu kwanza ni hicho kwamba tukae tujikumbushe yale yote mazuri aliyotuachia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Aliyoyafanya, ndio.
Kumbuka, kuandaa vyakula ni moja ya sherehe, kuandaa mavazi mazuri ni moja ya sherehe. Vitu vyote vilivyo vya halali leo vinafanyika, lakini Mtume mwenyewe aliweza kutuasa akasema, i'lamu, mtambueni, innal eid laysa bilabsi, laysa al-eid bilubsi jadid wa innamal eid liman khafa al-wa'id, kwamba sikukuu zote si kwa kuvaa vizuri na kula vizuri, haina maana, lakini sikukuu ni kukumbuka yale yote Mungu anayoyataka ukayafanya na yale yote Mwenyezi Mungu asiyotaka ukaachana nayo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hayo ndiyo yanaambatana na siku hii ya sikukuu kama hii ya leo, kukumbuka mazazi ya Mtume inaambatana na kufanya ibada mbalimbali, kujikumbusha mazuri aliyoyaacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni pamoja na watu si vibaya kuandaa mavazi mazuri kama vile moja ya kufurahikia, lakini pia kuandaa chakula kizuri kama moja ya kufurahikia, ukawaita majirani na majirani wakajua kwamba leo ndio siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ndio. Mtu ambaye anajumuika na wenzake katika kumbukizi ya kuzaliwa Mtume, ni faida zipi ambazo anazipata? Au mtu ambaye anatenga muda wake kwa ajili ya kuswali hasa katika siku kama hii ya leo, mtu anatenga muda wake kwamba huu muda nitakaa, nitasali, nitamwomba Mtume anisaidie hiki na hiki, anapata faida gani katika kumbukizi hii? Yaani ni kitu gani cha ziada ambacho kinaongezeka katika imani yake?
Naam, asante. Kwanza tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu amemzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa namna ya juu sana ndani ya maneno yake matakatifu na kwa heshima ya juu sana sana. Hakuna binadamu mwingine duniani kazungumzwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an kwa heshima ya juu kama alivyozungumzwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa namna ya kipekee Mwenyezi Mungu amemuita huyu Muhammad kuwa ni neema. Mungu anasema katika Qur'an, laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan. Kumbukeni Mungu amewapa neema kubwa ninyi walimwengu kwa kumtuma nani? Huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni neema.
Ndio.
Sasa hii neema Mwenyezi Mungu anataka nini? Sasa hii neema tuifanye nini? Mungu anasema kwenye aya nyingine katika Qur'ani, anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema za Mungu wenu mzizungumze.